Ambao ni utafiti utakaohusisha masuala ya alizeti pamoja na mazao mengine ya mikunde. Kwa hiyo karibuni sana. Ni shughuli ambayo tunatarajia itekelezwe na MVIWAARUSHA kama chama cha wakulima, lakini iweze kushirikisha taasisi ya utafiti wa kilimo Tanzania TARI, ikiwakilishwa na kituo cha TARI cha Selian hapa Arusha. Ni shughuli ambayo itatuchukua miaka 4 ijayo, lakini itakuwa imetekelezwa zaidi na wakulima wenyewe.
Sasa kama mlivyoambiwa, mradi huu uko na wahusika watano, unafadhiliwa na bara la Ulaya ikishirikiana na AgriCord ambao walitupatia jukumu la kusimamia mradi huu kama We Effect. Nasi tunafanya kazi na MVIWAARUSHA katika majukumu kadhaa, ndio tukawachagua kuwa watakaosimamia mradi huu katika wilaya ya Karatu, na watashirikiana na TARI kwa sababu ni mradi wa utafiti katika sekta ya kilimo, ndiposa tunaona pia TARI wako katika wahusika. Sasa lengo kuu la mradi huu ni kuangalia umuhimu wa wakulima katika kuendeleza usalama wa chakula, kwa sababu usalama wa chakula ni jambo ambalo lazima tutilie mkazo. Kwa hivyo tunataka kujua wakulima wako na wajibu gani kuhakikisha kuwa usalama wa chakula unatekelezwa. Jambo lingine ni kutilia mkazo wajibu huo wa wakulima kwa kuongeza uzito kwa masuala ya uzalishaji na faida katika ukulima wa alizeti, kwa sababu sekta tutakayogusia, mradi huu utakaogusia ni alizeti. So tunataka kuhakikisha kuwa tunashirikisha akina mama na vijana katika uzalishaji ili wapate faida wakikuza alizeti. Na pia tunaangalia masuala ya kuwashawishi kutoa suluhu zinazozingatia wakulima katika masuala ya hali ya anga, kwa sababu hali ya anga ina umuhimu mkubwa sana katika ukulima. Lazima tuzingatie masuala kadhaa, ndiposa tutatumia kupitia TARI tutapata elimu ili tujumuishe mienendo tofauti ambayo itasaidia kukuza alizeti vizuri. Na lengo la mwisho katika mradi huu ni kuendeleza uthabiti wa kuboresha uchumi wa wahusika katika jamii. Sasa hizo ndio lengo ambazo kwa ujumla zinatakiwa kutilia mkazo katika mradi huu.
Mradi huu ni mradi ambao utaongozwa na wakulima wakati wanafanya utafiti. Kwa hiyo tuna mradi ambao kimataifa unatekelezwa maeneo mengi na inafahamika kwa jina la FORI, kwa maana ya Farmer Organization Leading Research Innovation, FORI, na sisi hapa tunauita Improving Productivity Profitability of Sunflower Value Chain while Enhancing Women Participation, kwa maana ya kwamba tuna mradi ambao utaboresha uzalishaji wa alizeti pamoja na tija yake, lakini hapo hapo kina mama wakiwa wanahusishwa kwenye mnyororo wa thamani huo. Sasa tuna vitu ambavyo tunaviona haraka haraka kwenye mradi. Kwa hiyo kama jina la mradi tayari nilishalisema na kiwango ambacho kimewekwa kwenye mradi huu. Kataka alishasema nani taasisi ambazo zinasimamia. Kwa hiyo European Union wameweza kutuchangia zaidi ya euro 360,000, na tumepata kiasi kingine kwa kupewa na wadau wetu AgriCord na We Effect kama euro 40,000. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine mradi unapaswa kuwafikia wanachama 4,000 na baadaye kwa wakati huo tunaweza kuwafikia wanachama Akina mama 2000 na kitu kidogo.
Sasa sisi jukumu letu kubwa kama watafiti tutakwenda kuwasaidia wakulima namna ya kuweza kufanya utafiti na ili tuweze kufikia malengo ambayo tumejiwekea pale kwenye nitayasoma kama yalivyo. Ya kwanza, tunataka tupate mbinu ya ekolojia ya uzalishaji wa kutumia mbinu ya ekolojia ambayo itatuwezesha kuhifadhi viumbe hai, mimea na tuseme bayoanuai. Sawa? Lakini ya pili, tunataka tufanye mbinu shirikishi kati ya wakulima na watafiti. Lakini zaidi mradi tumesema ni wakulima, kwa hiyo wakulima ndio watakuwa viongozi kwenye kufanya utafiti. Lakini tunasema tunafanya on farm participatory trial ambazo zinakuwa zinasimamiwa na wakulima. Kwa hiyo kutakuwa na majaribio yatakayosimamiwa wakulima, lakini yatakuwa participatory kwa namna ya kwamba wakulima tunafahamu ni watafiti, lakini tuna imani wakishirikiana na watafiti kutakuwa na matokeo mazuri zaidi katika hiyo ekolojia katika kufanya tafiti zetu.
Utafiti huu utaongozwa na wakulima, ndio maana ya FORI ikiitwa kwamba ni Farmer Organization Leading Research and Innovation, kwamba wakulima ndio watakuwa mstari wa mbele katika kufanya utafiti wa mazao hayo ya alizeti pamoja na mazao mengine ya mikunde, lakini zao kuu litakuwa ni alizeti. Mashirika haya TARI pamoja na MVIWAARUSHA. MVIWAARUSHA sehemu kubwa itakuwa ni kuwa organize hao wakulima kama tulivyosikia hapo awali, itakuwa ni kuwapanga wakulima na kuwapata wakulima, lakini TARI itatoa ile miongozo ya kiutafiti, lakini utafiti wenyewe utafanywa na utaongozwa na wakulima wenyewe.
Kwanza niwatoe wasiwasi, mbegu zitakuwepo tosha. Nilikotoka nilikuwa nasimamia uzalishaji wa mbegu. Baada ya changamoto ya mafuta kuleta hiyo dhahama ambayo wote tunaijua, serikali ya Rais Samia Suluhu iliyatoa fedha kuhakikisha kwamba TARI inazalisha nini, mbegu za alizeti za kutosha, na mimi nilikuwa mmojawapo kwenye kituo katika kusimamia uzalishaji wa mbegu. Kwa hiyo na uhakika kwamba mbegu zipo.
MVIWAARUSHA sio wageni katika wilaya zetu hizi tatu. Tumekuwa na MVIWAARUSHA muda mrefu sana, ikiwa MVIWA ilikuwa bado ile ya kitaifa ile MVIWATA. Kwa hiyo tuna historia ndefu sana na MVIWATA, lakini vile vile ikazaliwa MVIWAARUSHA na tumekuwa tukishirikiana nao kwa kweli kwa mambo mengi. Mimi naomba niwapongeze kwamba mmefanya mambo makubwa na mmechangia pakubwa katika kubadilisha kilimo chetu katika wilaya ambazo mmekuwa mkifanya kazi.
Mimi ningeanza kwa kuwapongeza na kuwashukuru sana MVIWAARUSHA kwa kazi ambayo wanaifanya na wamekuwa wakiifanya. Kwetu pia wamefanya kazi nzuri sana. Hata juzi tulikuwa kwenye uzinduzi wa mashine ya kukamulia alizeti Ekenywa kwenye kata Uturmet. Tumeona kwamba wamewafikisha wakulima wetu katika hatua nzuri kabisa kwamba tunaweza kutengeneza mafuta yetu wenyewe. Kwa kweli tunawashukuru sana. Lakini kingine nipende kuthamini hiki ambacho kimefanyika kama alivyoelezea mkurugenzi wa TARI kwamba muunganiko huu wa serikali pamoja na taasisi binafsi inaenda kufanya kitu kizuri sana, na tumeona wakulima kuna kitu walikuwa wanakikosa, masuala ya utafiti, lakini katika component ambayo FORI inaenda kufanya ni swala la utafiti. Kwa kweli tunawashukuru sana.
Ninashukuru kwa jinsi ambavyo mnashirikiana na mtandao wa vikundi vya wakulima mkoa wa Arusha katika kutekeleza shughuli mbalimbali wilayani kwetu pale Karatu. Na vitu vya msingi ambavyo nimejifunza na vingine vilishaanza kutekelezwa kwa upande wetu wa Karatu ni nimefurahi kusikia tutatumia mbegu za asili. Lingine ni utafiti shirikishi. Mimi huwa naamini Kwamba hakuna mkulima mjinga. Kwa hiyo wakulima kwa sababu wana akili, ni namna tu ya kuwaelekeza ukishirikiana na watu wa utafiti, ili tutakapopata zile ripoti zitusaidie katika kupiga hatua nyingine mbele zaidi badala ya kurudi nyuma. Na ndio maana unakuta mtu akilima, mkulima asipopata faida anaacha hilo zao. Hata afisa kilimo umshauri vipi, hata ungefanyaje, akiamua kuachana na zao fulani anaacha. Na ni kwa sababu gani? Ni kwa sababu anaelewa hii hailipi, anaenda kwenye zao ambalo linalipa. Kwa hiyo wakulima by nature wenyewe ni utafiti.
Kwanza kabisa tunasema kwamba nashukuru mafunzo haya ambayo tumepata kifupi, lakini kwa sababu sisi tu wawakilishi tunasema kabisa kwamba tumeupokea kwa moyo mkunjufu. Sasa basi, kuna mambo ambayo nasema tuamke mbele ya mgeni rasmi na meza kwa ujumla ni utayari. Wakulima wenzetu wako tayari. Ni kweli kwamba si kwamba hawafanyi, lakini mara njia na uwezo huo upo, kama pia wakufunzi wetu walivyotueleza, tuhakikishe kwamba sisi kama wawakilishi mbele ya mgeni rasmi kwamba haya yote tunapokea kwa mikono miwili na kwenda pia kufanya kazi kwa wenzetu. Tutakwenda kuwa mawakili na wajumbe pia wazuri wa kupeleka haya ambayo tumepewa kwa ajili ya siku hii ya leo. Ushirikiano tunakwenda kudumisha kazi, hatua zote ambazo wakufunzi wetu wamepita kuhamasisha, wametuhamasisha sisi tulio wachache, lakini sisi ambao ni wachache tuliowakilisha kwa ajili ya siku hii ya leo, tutahakikisha kwamba tunakwenda kuwa mabalozi wazuri kupeleka haya yote ambayo wakufunzi wetu wametufundisha kwa ajili ya siku hii ya leo. Mwisho kabisa, nashukuru kwa ajili ya mafunzo haya mafupi. Asanteni sana.
Labda vitu ambavyo ningependa nikumbushe kwenye utafiti wetu, tuangalie hasa vile vitu vile vikubwa sana vile tuvitilie sana mkazo. Hii swala la drought tuliangalie sana kwenye utafiti. Kuna swala la ndege, mimi sijui kama hivi vitu mkurugenzi wa utafiti amevizingatia. Kuna vitu vinaitwa ndege, wanamaliza alizeti kule kijijini. Mimi huwa naangalia vitu ambavyo siangalii kama mtaalamu, naangalia ni kama mimi mkulima, kwa sababu kilimo sikifahamu vizuri.
Kwa mradi huu kama mimi mkulima ninaipokea sana, hususan kwenye mtandao wetu tumeshaanza hatua na tumefikia hatua. Kwa hiyo nilipoisikia uzinduzi wa mradi huu wa upandaji wa alizeti nilifurahia sana. Mtandao wa MVIWAEKE kule nyuma tulikuwa tukiotesha alizeti, tulikuwa tuna saa ingine tunawalisha wanyama, maana tunakosa sehemu ya kwenda kukamulia mafuta, lakini tukajikusanya kama vikundi vya wakulima tukaweza kununua mashine, na mpaka leo mashine hiyo inafanya kazi, na Jumamosi tumeizindua na kichujio pia iko na inaendelea kufanya kazi mkubwa ndani ya wakulima.
Mimi binafsi niseme ni fursa moja nzuri sana, hususan kama nilivyosikia kwamba mradi huu unakwenda kulenga zaidi wanawake na vijana. Na sisi katika idara yetu kazi kubwa ni kuhamasisha kina mama na kujaribu kuwawezesha kiuchumi, kwa sababu tunaamini kwamba ndani ya familia kwanza, ukimwezesha mama au ukimwelimisha mama, basi utakuwa umeelimisha jamii nzima. Kwa hiyo kama mradi huu utakwenda kulenga moja kwa moja wanawake pamoja na vijana, ninaamini kwamba ni mradi ambao utakuwa mradi endelevu, lakini vile vile utakwenda kusaidia jamii yetu hususani wanawake. Labda nipende kuahidi tu kama afisa maendeleo ya jamii, katika utekelezaji wa mradi huu nitoe kama ushauri pia, natamani mngeweza kuwatumia zaidi wale maafisa maendeleo ya jamii ngazi ya kata. Kwa nini nasema hivyo? Wale wanaweza kuwa wahamasishaji wakubwa kuwasaidia kupata hivi vikundi vya kina mama pamoja na vijana kwa ajili ya kwenda kutekeleza mradi huu. Pamoja na kwamba mradi huu ni wa kilimo na unahitaji utaalamu, lakini naomba niwaambie kwamba mtaalamu wa masuala ya uhamasishaji Uko ndani ya idara ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kama mnataka mradi huu uende vizuri, usonge mbele kwa haraka na mpate watu wa kutosha, basi mpate wahamasishaji ambao wataweza kuwasaidia kuhamasisha ili muweze kupata wakina mama wengi zaidi pamoja na hawa vijana.
Jambo la kwanza ambayo MVIWAARUSHA inafanya ni kuwajengea uwezo wanachama wake kwenye masuala ya uzalishaji, uchakataji, masoko pamoja na biashara ya kilimo. Hilo ndio swala la kwanza ambalo MVIWAARUSHA wanalifanya. Lakini jambo la pili, MVIWAARUSHA inafanya kazi ya kuwaunganisha wakulima na wadau wanaotoa huduma nyingine. Lakini jambo la tatu, hawa MVIWAARUSHA wanawajengea uwezo wa wakulima kwenye masuala ya masoko. Lakini jambo la nne, wanaendelea kuhamasisha na kuratibu huduma za kifedha. Lakini jambo la tano, wanafanya pia uhamasishaji na kuwajengea wakulima kuweza kutunza mazingira. Na jambo la sita, wanawajengea uwezo wa wakulima kwenye kufanya ushawishi na utetezi kwenye masuala ya wakulima wadogo. Ndugu wawakilishi wa wakurugenzi, wataalamu wa kilimo na wanachama wa MVIWAARUSHA, mradi huu pia unatekelezwa na taasisi ya serikali ya kiutafiti. Niwashukuru sana waliobuni mradi huu, kwani hawakusahau mchango wa taasisi hii muhimu kwenye maendeleo ya kilimo na jamii kwa ujumla.
Asante sana, asante sana. Basi mgeni rasmi anaenda kukata utepe ule. Moja, mbili, tatu. Asante. Vigelegele, makofi kwa wingi. Basi hiyo inaonyesha kwamba sasa FORI imeshazinduliwa.
Asante sana. Basi wilaya inayofuata ni wilaya ya Karatu, basi mwakilishi naye aweze. Asante sana. Nafikiri kwa niaba ya mkoa tuna mama RCDO wetu, naomba basi na yeye aweze kuipokea.
Asante sana, asante sana. Kitakachofuatia ni kupata picha ya pamoja. Naomba viti vipangwe hapo.